Hamisa Mobetto ameweza kushare video kwenye ukurasa wake huu wa Instagram, kisha video hiyo akaiambatanisha na moja ya ujumbe safi kabisa, ujumbe ambao unaendelea kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hamisa Mobetto alivyoshare video ambayo unaendelea kuitazama hapo, alikuja na kuandika moja ya ujumbe ambao ni huu hapa ambao tunaenda kunukuu kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hamisa alikuja akasema kwamba siku zote baraka unazojaliwa na Mwenyezi Mungu maishani mwako ni kipimo cha imani na pia ni daraja la wengine kupata. Siku ya jana nilimwomba mpenzi wangu Kevin anisindikize hospitali ya taifa ya Muhimbili kuwaona watoto majasiri wanaopambana na kansa, na pamoja na kiwango kidogo cha fedha nilichochangia siku ya jana, pamoja na commitment ya kusimamia ujenzi wa karantini ya chakula ya watoto hawa, pia nina nia ya kuendelea kusaidia mahitaji muhimu pamoja na matibabu. Hili siliwezi peke yangu. Naomba kutumia fursa hii kuwa challenge watu na mashirika mbalimbali tusaidiane kwenye hili. Katika kikao nilichofanya jana na uongozi wa shirika la Tumaini la Maisha pale Muhimbili, niliambiwa kuwa kiwango cha kuanzia cha matibabu ya kansa ya mtoto mmoja ni shilingi 216,000. Hili tunaliweza ndugu zangu, tushirikiane kuwapa tabasamu watoto hawa. Moja ya ujumbe ambao ameweza kuandika Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Anakuambia nia yake ni kuendelea kutoa mahitaji na pamoja na matibabu kwa watoto hawa, lakini kiwango cha kuanzia kwa matibabu ya watoto hawa ni shilingi 216,000. Anakwambia hili tunaliweza. Anatumia fursa hii kuambia mashabiki zake, anatumia fursa hii kuambia umma kwamba hili tunaliweza kuwapa furaha watoto hawa. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Hamisa mwana wa Mobetto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa baada ya Hamisa Mobetto kuandika ujumbe huu, maoni yamekuwa ni mengi sana, wengine wakisapoti, wengine wakiongea hili na hili, lakini Mwijaku alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alikuja akaandika maoni yake akasema kwamba mwambie shemeji nakuja kumwombea dua Hamisa, niko njiani. Oh, mwambie shemeji nakuja kumwombea dua Hamisa, Hamisa Mwijaku yupo njiani jamani. Lakini huyu hapa akaja akamjibu Mwijaku akasema kwamba Mwijaku, siende kutuletea aibu, shemeji sio Mswahili, usije kumpa aibu Hamisa ukaenda kuombaomba, hebu tulizana, tuliza akili, ukawe be gentleman. Akaweka emoji za kucheka, dua wewe ni sharifu kwani? Lakini Abi Chami alikuja akaweka emoji ya sindano kwamba ujumbe huo umeingia kama sindano, kisha akaweka emoji ya kopakopa ambao linawaka moto. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama yangu mzazi, nakukubali sana kwa hilo la uzalii yeye. Akaja akaweka emoji, akaweka emoji ya makopakopa, akaweka emoji ya fire. Lakini huyu hapa, Mungu aendelee kukubariki mdogo wangu. Lakini hii ndio ile hospitali ya Zari aliwapelekea akina Tifa. Hii ndio ile hospitali Zari aliwapeleka akina Tifa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shemeji muda wote anakula jojo jamani. Lakini huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba shemeji yuko romantiki hatari, ufunguliwe mlango na mtu yeyote zaidi ya yake wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna muda unazani hivi mimi nina mahusiano gani au nina mahusiano gani na Hamisa? Wewe unajitafuta mwaya au umejipata wengine bado tunajitafuta. Mwenyezi Mungu atubariki na sisi tuweze kutoa misaada kama wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba namuona Kevin anafungua mlango na anamshika mkono Misa muda wote. Staki kuamini jamani, kila kitu. Akaweka emoji za makopakopa. Mwenyezi Mungu akujalie, Mwenyezi Mungu awaguse kila mmoja aweze kuwasaidia watoto hawa. Hongera and well done kwa kazi nzuri kuwasaidia watoto wenye mahitaji. Inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kukurehemu na kukubariki. Amina. Hamisa Mobetto, ndio maana Mungu anazidi kukuongezea palipo sahihi.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anazidi kuongezea palipo sahihi. Keep it up. Kama na wao wana ile familia walivyokubuluza wakafikiria utaishiwa, lakini Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. I love you Hamisa, wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wakati wa binadamu. Unaambiwa wakati wa Mungu ni sahihi kuliko wakati wa binadamu. Hongera sana dada, kidogo lakini kina mchango mkubwa. Hongera sana dada Hamisa, kinaonekana ni kidogo lakini kina mchango mkubwa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanaume hata halambi midomo mwenyewe, lakini hongera sana Hamisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba yani nimeduaa kwa kweli hadi raha, Mungu awasimamie. Hongera jamani, lakini shemeji jamani, si ana pesa maskini, kwa nini mlitoa milioni 1 jamani? Mngetoa pesa nyingi kama mlikaa na kikao ndo wa kutoa milioni 1. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja anazungumza la kwake. Hebu na andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.